Ishu ya Fiston Kalala Mayele kuweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Young Africans Sports Club na kuweza kuuzwa kwenye klabu ya soka ya Pyramids kutoka pale nchini Misri. Na hiya kulikuwa na taarifa kuhusiana na Fiston Mayele kuweza kupata mrithi wake ndani ya klabu ya soka ya Young Africans, na wengi walikuwa wakizungumza kuhusiana na nyota wa kimataifa kutoka nchini Cameroon, si mwingine ni Emmanuel Mahop ambaye alikuwa anatazamiwa kuwa mrithi rasmi wa nyota Fiston Kalala Mayele ambaye tayari ishu yake inaonekana kuwa wenyewe na Young Africans tayari wamekwisha malizana. Karibu sana popote pale ulipo na kufahamisha taarifa hii ya nyota kimataifa Emmanuel Mahop, na taarifa ikufikie ni kwamba bado hawajafikia mwafaka, huku sababu ikitajwa kuwa ni mshahara wake anautaka. Inaelezwa kwamba jamaa huyu anataka mshahara mkubwa, wakati ambapo Young Africans hawapo tayari kuweza kumlipa kiasi ambacho anakitaka nyota huyu, na inaelezwa kwamba klabu yake ya soka ya Canon Yaounde ambayo anaichezea mshambuliaji huyu wa kimataifa wa Cameroon yenyewe haina shida, bali ni makubaliano kati ya nyota huyu wa kimataifa wa Cameroon mwenye umri wa miaka 28 na klabu ya soka Young Africans ndicho ambacho kimesalia. Mambo yako hivyo na taarifa iko hivyo kuhusiana na nyota kimataifa wa Cameroon ambaye anatajwa sana kuweza kumrithi Mayele kwenye klabu ya soka ya Young Africans, Emmanuel Mahop Dokung, yeah, anafahamika hivyo.